Hii ni Hot Dish Time ndani ya Mafuriko ya Baraka 97.3. Asante mkazi wa kanda ya kaskazini kwa kuichagua na kuisikiliza Shalom Radio FM. Twatangaza moja kwa moja kutokea Kaloleni hapa ndani ya kanisa la Pentecoste mjini Arusha. Kiukweli mambo ni mazuri sana na asante kwa wote mlio tune in kutokea Kilimanjaro, kutokea Manyara na hata kutokea hapa hapa Arusha. Arusha kesho itakuwa ni siku ya baraka sana, na kwa hivyo leo kwenye Mafuriko ya Baraka nami wako Emmanuel Kimaro. Kiukweli kuna mazuri mengi ambayo natarajia wewe msikilizaji uweze kuyapata kwa sababu yatakuwa ni mazuri kweli kweli, mtu wa Bwana. Na nayo bahati kwa sababu ukiwa mwana wa Mungu utatembelewa na wale watu ambao wanamtumikia Mungu pia, kwa sababu vyote hivi ni vya Mungu na tunayofanya hapa ni kwa utukufu wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu sana msikilizaji, na nafikiri umesikia habari za kile ambacho kitafanyika pale kwa mtumishi wa Mungu Rabbi Abshalom Longan pale Kisongo, ambako kesho Alhamisi tarehe 15 mwezi wa 8 2019 ni Golden Chance Never Come Twice ina happen pale Kisongo, kwa sababu Mwalimu Rabbi Abshalom Longan atakuwepo kuhakikisha kwamba one golden chance never come twice. Sasa kwa undani wa Kiingereza hicho niko naye hapa. Shalom shalom, mtumishi wa Bwana.
Shalom shalom mwandishi wangu.
Wanatuambia never come twice.
Twice.
Bwana Yesu asifiwe.
Yaani ni mara moja tu, the golden chance.
Eh?
Yaani ni mara moja katika mwaka. Kuipata siku kama hiyo sio rahisi tena.
Itakuwa ni siku ya kesho, siku moja tu.
Ni siku moja tu kulingana na uhitaji ulivyokuwa mkubwa. Sehemu zingine popote pale tunapokwenda wanasema yani kuipata siku moja tu kukusikia ni muujiza kwao. Kwa hiyo Arusha ni siku moja tu ambayo Mungu amewapa.
Sasa hii tutafsirie kwa uzuri kabisa kabla hatujasonga mbele sana. Golden chance never come twice. Sisi Waswahili huku
Twice. Bwana, ule muda uliopatikana ni wa gharama kuliko dhahabu.
wa gharama kuliko dhahabu.
Yes, ni wa gharama kubwa kuliko dhahabu kulingana na mujibu wa maandiko, kitabu cha Mithali sura ya 3.
Inawezekana.
Yaani hekima ile na maarifa yale hauwezi kuyalinganisha na fedha au na dhahabu iliyo safi. Is a golden chance. Kwa hiyo kuja kwako ni zaidi ya shilingi milioni nyingi ungepewa, au ungepewa fedha za kukutengenezea maisha yako yote kiuchumi. Sasa ni kitu gani unaenda kukipata ambacho is a golden chance? Hapo ndipo kinapoitwa golden chance.
Okay. Basi embu tuambie mtumishi wa Mungu, leo ni tarehe 14 mwezi wa 8. Kesho ndo tarehe 15 mwezi wa 8. Mwaka ni huu 2019.
Yes.
Mwaka wenye mambo mengi kweli kweli, lakini hili nalo limekuja. Tuambie kuna nini kesho Kisongo pale nyumba ya Abraham?
Nyumba ya Abraham. Nyumba ya Abraham pale tuna kongamano la siku moja ambalo linaitwa kongamano la kuumega mkate.
Ndio.
Kumega mkate maana yake mtu hataishi kwa neno tu, bali kwa kila neno.
Okay.
Kwa hiyo kitakachotokea katika lile kongamano ni kuongea mambo muhimu makubwa yanayomhusu Kristo na katika mwanadamu.
Yes. Ndio.
Na hayo mambo muhimu tutayaangalia, je, tumeyafaidi, tumeyapata? Na kama tujayapata tunaangalia solution, tupateje? Baada hapo tunaingia kwenye prayer, tunaingia kwenye maombi. Na mwisho wa mambo yote katika kile kipindi cha jioni tutakwenda kuingia katika kuumega mkate.
Kuumega mkate.
Yes.
Unapozungumzia mkate, mtumishi wa Mungu Rabi, kuna mkate wa kiroho kama chakula cha Bwana, kuna mkate wa kimwili. Hebu tueleze vizuri.
Kwanza chakula cha kimwili kipo. Yaani mwili kuanzia asubuhi chai na kawaida breakfast. Kwa wale wanaotoka mbali watawahi pale mapema kabisa saa 2:30, saa 3 watakuwa watakutana na vikombe vya chai. Na mchana ule watakutana na chakula cha mlo wa mchana ambao hawatalipia chochote.
Naomba tueleze vizuri kwenye hayo mambo.
Hawatalipia chochote.
Naomba tueleze vizuri kwa sababu zimeshalipwa.
Yaani gharama hizo zote zimeshalipwa. Zimeshalipwa.
Kwa hiyo
Watu watakao kuja pale wasiwe na hofu. Wakitoka pale maji wanayo, soda wanayo, chakula wanacho.
tuwahi tu mapema.
Yaani ni mlo tu wa kawaida, lazima wale.
Kwa hivyo hii one golden chance never come twice. Nataka kuitamka hivyo kwa sababu unavyoitamka kuna kitu unakiona cha tofauti.
Unajua mimi Mungu alinipa kitu ambacho naweza nikasema kwamba kinahitajika sana kwenye kizazi hiki.
Aha.
Hiki ni kizazi ambacho kinaishi katika hali ya kutangatanga. Kinapita jangwani, kinapita katika mazingira magumu sehemu nyingi. Lakini je, ni mpango wa Mungu apite huko?
Hapo sasa.
Sasa ikiwa ni mpango wa Mungu, hata kama tutaomba hatutapata kutoka. Lakini kama sio mpango wa Mungu wewe upitie katika jangwa hilo, lazima utoke. Yaani hiyo kuna lugha tunaitumia kwamba lazima utoke, lazima utoke katika mazingira. Ikiwa sio Mungu ameruhusu. Na mimi tunasema hivi, Mungu hawezi kuruhusu mabaya. Never. Mungu hawezi kuruhusu wewe upitie mahali pa kukuumiza, pa kukutoa machozi, pa kukuliza usiku na mchana.
Baba.
Mungu amemleta Kristo akalia, yeye ndiye akalia. Yeye ndiye akatoa machozi, yeye ndiye aliyeumia, yeye ndiye aliyepigwa, yeye ndiye aliyeteswa, yeye ndiye aliyebeba msalaba, yeye ndiye aliyepanda ule mlima wa majaribu yangu, yeye ndiye aliyepita katika ile bonde langu la uvuli wa mauti. Sasa ikiwa yeye alifanya hivyo, swali linakuja, kwa nini mimi basi niteseke? Kwa nini basi mimi nilie? Kwa nini basi mimi nikose? Kwa nini mimi basi nisifanikiwe? Sasa hapo ndipo tunapotamani tujue kama basi Mungu alitoa maisha ya Yesu kwa ajili yangu. Hapo ndipo tunaenda kulifumbua ile fumbo, ndo kumega mkate.
Kuumega mkate.
Hapo ndio kumega mkate.
Hebu tuambie hii one golden chance never come twice. Watakuwepo watu gani siku ya kesho, ama na mpangilio kuanzia hiyo asubuhi saa 2 mpaka hiyo jioni saa 12, mambo yatakuwa namna gani mtumishi wa Mungu?
Well, kwanza kwa asilia kabisa ya kongamano kama hili tunapofanya popote, linakutanisha wahubiri wengi, wachungaji mbalimbali. Kwanza mimi ni mpenzi wa wahubiri. Wahubiri au wachungaji au maaskofu wengi wananipenda kwa jinsi ambavyo tunapokwenda kumega mkate, na wanakuja kutoka sehemu nyingi. Kuna wengine wanatoka Mwanza, Dar es Salaam, wengine wanatoka saizi, wengine wako njiani wanatoka Morogoro, saizi wengine wanatoka Nairobi. Wote watakaofika pale. Kwa hiyo tuna watu wa aina zote, kila mtu anatakiwa kufika, awe ni Mkristo wa kawaida, awe ambaye hajawahi kuamini, hajawahi kuokoka, wote tunawakaribisha. Yaani hiyo siku ya kesho haina kumbagua wewe ni nani au kwa nini tukutafute sababu ya wewe usihudhurie. Kwa hiyo kila mmoja anahudhuria.
Nachotaka kukilenga hapa, kuna fununu bwana, kuna waimbaji ambao tumeanza kuona huku na kule, kuna
Yes, kama yule dada umemweka mwimbaji huyu anaitwa Elkana, huyu dada anaitwa Lydia Elkana kutoka Morogoro.
hii siri ya Kimasai kilichosikika hapo utakuja kuitoa.
Bwana, huyu dada ni kiboko kwa nyimbo za Kimasai. Huyu dada nimemsifia.
Anaitwa nani?
Anaitwa Lydia Elkana.
Lydia Elkana
Ni mwimbaji mzuri sana wa nyimbo za Kimasai. Anaimba Kiswahili, yeye mwenyewe ni Mmasai kabisa, na hata ukimwangalia huwezi kujua kama huyu ni Mmasai, lakini ni Mmasai, Mungu amebariki, na ni mke wa mchungaji.
ni mke wa mchungaji.
Ni mke wa mchungaji, anaitwa Mchungaji Elkana.
Baraka, baraka juu ya baraka.
Baraka kabisa za kutosha.
Na watu wengine nimesikia pia tutakuwa na bishop pale. Tutakuwa na bishop.
Yes, what? Bishop Stephen Merisheki, yeye ni kama mzazi kwangu.
Aha.
Yeye ni baba yangu wa kiroho, baba yangu wa kunilea, amenitunza kuanzia utoto.
Ndio.
Kwa hiyo ni yeye atakayehusika kuja kufungua kongamano lile.
Siku ya kesho.
Atafika asubuhi mapema pale, atafungua lile kongamano. Yeye ni mhusika katika kuanzisha, aniachie mimi niendelee.
Kwa hivyo anafungua ili basi mtoto wake wa kiroho aweze kusimama na mambo yake vizuri.
Ndio kongamano liendelee. Yes.
Kuna mtu ambaye kama mimi nakufahamu huduma zako, mtumishi wa Mungu, mwalimu, mhubiri, mchungaji Rabbi Abshalom Longan.
Yes.
Lakini kuna mtu anasikiza Shalom Radio hivi sasa, aidha ndio mara ya kwanza sema Shalom, nani huyu Rabbi Abshalom, mbona sijamuelewa vizuri, huduma yake iko wapi? Kisongo tunaijua, lakini Kisongo wapi? Tunafikafikaje hiyo kesho? Kwanza jiintroduce vizuri kwanza.
Oh, Kisongo, kwanza mimi ni mwenyeji wa Arusha.
Ndio.
Kidogo sio Mwarusha, sio Mchaga, lakini ni mwenyeji wa Arusha kwa kuzaliwa. Na nimekulia Arusha, nimeokoka, ninampenda Yesu. Na wengi wananifahamu watu wa zamani, wengi wananijua sana. Wale walio wageni tu ndio wanaweza kusema hawajanijua. Lakini wale waliozaliwa Arusha, waliotokea zamani Arusha wananijua sana. Hata wanaposikia kwenye radio, wengine wananipigia simu wananiambia, mzee tutakuja baba, tutakuja. Na pale Kisongo Tuna jengo kubwa sana pale tumejenga, la nyumba Abraham.
Aha. Ndio.
Lile jengo ndilo tutafanyia kongamano, na mchungaji wa lile jengo anaitwa Pastor Rita. Yule ndio pastor wa pale, lakini mimi ni mhusika tu katika lile jengo kama mhudumu chini yake, kama yeye ni mchungaji wangu, lakini mimi ni mhubiri ambaye ninatoka katika nchi mbalimbali, naenda sehemu nyingi za Afrika, ninatembea katika nchi. Kama kongamano tutalifanya la Disemba, litaleta watu na wachungaji kutoka Eastern Central Africa watakao kuja kusikiliza. Kwa hiyo huduma yangu ni ya kimataifa, mimi niko nje zaidi kimataifa kama mwalimu na mhubiri.
Amina, amina. Amina, amina. Basi tuingie ndani sasa, tuzungumze eneo la Kisongo, hema ama nyumba ya Abraham iko maeneo gani Kisongo?
Kisongo pale tunaweza tukafika, watu wakifika kupata location ya kuweza kufika, kwa sababu mji wetu hauko kwenye ramani, yani haujapangiliwa, unaweza ukachanganyikiwa, sasa yuko wapi?
Tunaweza tukafika? Yes.
Lakini ingekuwa tuna ramani, unasema tu naenda block A au block B. Sasa jinsi ya kufika pale, tutakuwa na magari yatakayokuwa yamepaki pembeni mwa lami stendi ya Kisongo, na tutakuwa na noa za kutosha zitakazo kuwepo pale, zitakuwa zimewekwa lebo ya stika ya kongamano la nyumba ya Abraham.
Aha, eh?
Zile noa zitakuwa zikichukua watu, hakuna umbali, lakini kwa sababu ya kukosa tu location, kumwambia mtu upande fulani. Ila mtu akifika pale akikuta noa hakuna, akimwambia mtu wa pikipiki, kwa Pastor Longan ni wapi? Kila mtu wa pikipiki ananijua pale pale stendi pale, zile noa zitapaki pale pale stendi.
Ni Kisongo pale stand. Okay.